Abubakar Asenga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na mimi kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hoja hizi tatu za CAG zilizoko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa niseme kwamba naunga mkono hoja za kamati zote tatu na pia naunga mkono mapendekezo yote ambayo kamati hizi tatu zimependekeza. Mheshimiwa Spika, hii taarifa ya CAG, Mheshimiwa Spika, CAG mwenyewe anasema ukaguzi anaoufanya kwa sasa ni kwa 16% peke yake. Waheshimiwa wabunge, haya ambayo tunayaona na tunayasikia ni kwa asilimia hizo peke yake. Mheshimiwa Spika, wakati atakapokuja kufika kwa 50% hali itakuwaje? Kama hii ni 16% peke yake, ukaguzi huu alioufanya, haya ndiyo tunayaona. Akija kufika 50%, hali ya nchi yetu itakuwaje? Mheshimiwa Spika, mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa akipeleka fedha nyingi katika halmashauri zetu. Na Mheshimiwa Spika, wabunge wengi nilipokuwa nawasikia wakichangia, Mheshimiwa Spika, hakuna mtu anayekataa force account. Na hata kamati tumesema Mheshimiwa Spika, na tumetoa mapendekezo kwenye kamati ya laki. Lakini Mheshimiwa Spika, fedha hizi zinazokwenda, miradi mingi iliyopo ya force account haina ubora. Hata kama imekamilika, mingine Mheshimiwa Spika, ukipita madarasa yananyufa, Mheshimiwa Spika, madirisha hayafai, ceiling board ni za hovyo. Yaani kuna vitu Mheshimiwa Spika vinavyotendeka kule ni vya ajabu kweli kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba niseme hakuna aliyekataa swala zima la force account. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi binafsi nilikuwa kwenye kamati ya laki na nimeshawahi kutembelea miradi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, ipo halmashauri moja ambayo sisi tuliitembelea. Mheshimiwa Spika, sisi wanasiasa miongoni mwetu tunasababisha ubadhilifu wa hizi fedha kwenye maeneo yetu, baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Spika, kuna hiyo halmashauri, na nimpongeze huyu mkurugenzi, wala sitamtaja. Baada ya kuona sintofahamu ya hizi fedha, wanasiasa wameingia humo, watendaji wanagombana. Mheshimiwa Spika, mkurugenzi huyu aliamua kutafuta mkandarasi na kukaa naye chini. Akamwambia mkandarasi, nimeletewa milioni 500, sina hela, ninataka kujenga majengo 1, 2, 3. Fedha nilionayo ni hiyo hapo. Angalia, unaweza kuchukua mradi ama huwezi kuchukua mradi. Mheshimiwa Spika, kazi inafanyika. Na sisi wabunge kwenye kamati tumeiona kazi inafanyika, kwa sababu mkurugenzi huyu aliona hali inakoelekea ni mradi kuto kukamilika na mwisho wa siku yeye ndio atakayekuwa responsible. Akaamua kufanya alichokifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kuna uwezekana yapo maeneo ambayo unaweza ukafanya negotiation na wakandarasi na wakaweza kufanya kazi vizuri kama ambavyo wanafanya hawa watu wengine ambao tunasema ni wa bei nafuu. Mheshimiwa Spika, unakuta mkandarasi amekaa miaka 3, 4, 5 hana kazi, anakuja kuambiwa kuna milioni 500. Mheshimiwa Spika, kuna mkandarasi atakayekataa? Hayupo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, zipo kazi zinafanyika na wapo wakurugenzi ambao wanaamua kufanya maamuzi hayo ili yeye aweze kuwa salama na zile fedha zilizopelekwa ziweze kufanya kazi. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa iliyopo katika halmashauri hizi ni usimamizi, Mheshimiwa Spika, wa fedha hizi. Watu wamesema hapa, ni ukweli usiopingika, fedha nyingi zinakwenda, miradi inafanyika, lakini fedha nyingi Mheshimiwa Spika zinapigwa. Watu wanakula fedha kweli kweli huku chini, lakini yote hii ni kwa sababu ya usimamizi mbovu. Mheshimiwa Spika, mnaenda kamati, mnafika mnakuta mradi, wabunge tuliokwenda kwenye kamati tunashangaa, timu ya TAMISEMI tuliyoongozana nayo inashangaa, timu ya mkuu wa mkoa tulionayo inashangaa, timu ya mkuu wa wilaya tulionayo inashangaa, uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wenye ilani na wenyewe unashangaa kwa hali ambayo tunakutana nayo kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, jiulize, sisi wabunge tumuulize nani? Kama wote walioko hapa na wote ambao ni wahusika wanashangaa, sisi wabunge ambao tunatoka huku tukamuulize nani?
Lakini Mheshimiwa Spika, tunapozungumza kuhusu swala zima la wabunge, ni kweli wabunge tuko kwenye halmashauri, lakini sio wabunge wote ambao tuko kwenye kamati ya fedha. Lakini hata hao walioko kwenye kamati za fedha, Mheshimiwa Spika, tumeshaomba bunge hili kila mara ratiba zibadilishwe, ratiba zisiwekwe kipindi ambacho bunge linaendelea. Ratiba nyingi, Mheshimiwa Spika, zinawekwa kipindi ambacho bunge linaendelea. Kule halmashauri kwetu kuna vikao, unaenda kule unakimbia huku unarudi huku. Jamani, yapo mambo mengine Mheshimiwa Spika, hata wabunge wakisema, na wapo wabunge ambao Mheshimiwa Spika wanazungumza hapa, wengine ni wenzetu wabunge ambao ni mawaziri, majimbo yao na halmashauri zao ni hovyo kweli kweli. Mheshimiwa Spika, tumekagua na tumeona.
Taarifa, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kuna maeneo hizi post.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jessica Msambatavangu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli nitaka kumpa taarifa hii. Ni kweli kwamba sisi wabunge ni wajumbe wa kamati za fedha kule, na sisi tunapokea tunapitisha ile miradi, lakini sisi hatuendi kusimamia mifuko ya simenti inayoachwa kuoza. Hatuendi kusimamia kwamba hela zimeibiwa au panajengwa vipi. Wapo wataalamu, ipo serikali. Ni kweli Chama cha Mapinduzi kinashangaa, chenyewe ni boss, kimeweka serikali ndio kontrakta wa kuhakikisha inatekeleza mradi. Kwa hiyo anayeharibu ni yule kontrakta aliyepewa kujenga, sio sisi.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, usimamizi kwenye swala zima la miradi ni changamoto, na hilo Mheshimiwa Spika tulikubali. Mheshimiwa Spika, kwanza tukushukuru na tukupongeze kwa kuamua kuboresha mambo mbalimbali kwenye hizi kamati tatu wakati wanapokuwa wanafanya majukumu yao. Na Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika, tulikuwa tunakaa mpaka saa 6 za usiku, lakini tulikuwa tunataka kuhakikisha tunapokuja na taarifa tuje na taarifa iliyokamilika. Lakini yapo Mheshimiwa Spika, ni kweli kuna mambo ambayo tayari yanafanyiwa kazi, mengine tayari hatua zimeshachukuliwa, lakini tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana Mheshimiwa Spika. Unakuta kuna mkurugenzi amefanya ubadhirifu wa hali ya juu. Baada ya taarifa ya CAG ya mama aliposema mkurugenzi huyu kashachukuliwa hatua, kashapelekwa kwenye muhimili mwingine, unakuja hapa unataka kuhoji ujue nini kilichoendelea, humpati yule mwizi, unampata mtu mwingine ambaye hawezi kukueleza chochote ambacho kimeendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hiyo nayo pia ni changamoto na ni tatizo ambalo tulikuwa tunakutana nalo. Lakini Mheshimiwa Spika, kitendo cha kuongezea muda kamati hizi kimesaidia kuweza kuhoji halmashauri nyingi kwa wakati. Nyingi zina mambo mengi kwa sababu haziitwi na bunge, kamati ya bunge kwa muda mrefu, hivyo kupelekea mambo mengi zaidi kuharibika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikupongeze, lakini pia tunaendelea kuomba utusaidie Mheshimiwa Spika, hizi kamati ziweze kufanya kazi zake kwa ufanisi, kwani mambo yaliyoko huku chini na hizi kamati ikiwepo kamati ya laki ndiyo kamati ambayo ina TAMISEMI kwa wananchi, na wananchi hawa ndio wanaitegemea serikali iweze kufanya mambo mazuri. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Saashisha Mafuwe atafuatiwa na Mheshimiwa Abubakar Asenga. Mheshimiwa David Kihenzile ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja zilizoko mezani. Kwanza nianze kwa kupongeza wewe mwenyewe kwa kuchaguliwa kuwa Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Na hii sio kwa sababu ya jambo lingine, unao uwezo mkubwa na umetuheshimisha sana, asante sana. Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazozifanya kwa ajili ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Spika, nimefurahi sana juzi wananchi wa Hai walikuwa barabarani, umeme ulizimika, sasa tumewekewa taa pale, taa za Boma Ng'ombe pale, barabara kama nne. Wanasema wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Nimshukuru Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hapa niseme kidogo, Mheshimiwa Waziri Mkuu anafanya kazi kubwa. Tunaona anavyohangaika. Haya majizi tunayosema huko sio tu kwamba wanatudanganya, hata Waziri Mkuu akienda huko mnaona wanavyomjibu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupe pole sana. Hao ndio watumishi wa Tanzania. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kuaminiwa na kupewa dhamana kubwa. Mimi nimwambie tu Watanzania wanataka umeme na mafuta ya hakika. Mheshimiwa Spika, naomba nianze Na ishu ya Kadiko imezungumzwa hapa. Mimi niwaambie waheshimiwa wabunge, pamoja na investment kubwa inayofanyika sasa hivi, serikali imetoa bilioni 11 kwa ajili ya kulipa fidia wananchi waliokuwa kwenye eneo lile la uwanja wa ndege wa Kilimanjaro Airport watoke, na wamekubali. Lakini mimi nashangaa tumepitisha hapa tuambiwe kiwanja kile kisimamiwe na mamlaka ambayo ni ya serikali, mpaka leo halijafanyika. Mheshimiwa Spika, jambo hili linauzi, na mimi niwaambie niko kule site. Niko kule site. Likichelewa jambo hili tutazungumza lugha nyingine baadaye. Si vema, niombe sana serikali ifikie mwisho ichukue maamuzi. Mheshimiwa Spika, mimi naungana na Mheshimiwa Ole Sendeka kwamba tuunde kamati teule iende awamu tatu, taarifa ya CAG tuone CAG aliagiza nini, nini kimefanyika na kwa nini, na hatua gani zinapaswa kuchukuliwa. Mheshimiwa Spika, tusipofanya hivi tutakuwa tunazungumza hapa kila mwaka, tunajaa gesi hapa, mambo yanaendelea vile vile. Waheshimiwa wabunge, sote tunafahamu utumishi wa umma kuna shida. Kuna shida kubwa, hawa watu wameshakuwa sugu, na hivi nawaambia wengine wako mle. Hawa wanasema majamaa anapiga story, wataondoka business as usual. Wako pale wanatusikiliza, yaani wanajua kabisa hakuna kitakachofanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu wanakusikiliza pale, wanajua hawa wataongea, wataendelea. Mimi niwaambieni, tumepita kamati ya TAMISEMI huko halmashauri, tunawasikiliza wakija kwenye kamati, anakuja mkurugenzi pale, unamsikiliza huyu mtu, hata kujumlisha hesabu zinawashinda. Unamuuliza swali mtu mwepesi kabisa. Na hapa kwenye taarifa ya kamati ya laki wameandika, naomba ninukuu Mheshimiwa Spika, kamati imefanya uchambuzi wa kina na kujiridhisha kuto kuwepo kwa ufanisi wa utendaji wa wakurugenzi. Sasa kama watu hawana ufanisi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wameshindwa kazi hawa watu. Tumeenda mahali pale Iringa, ni aibu. Ukaenda kuangalia soko lile, ni kilio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utembelee pale. Nadhani awamu hii utawapiga makofi, kwa sababu ni aibu, ni vitu ambavyo havifai. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu tufikirie. Mheshimiwa Rais wetu amefanya kazi kubwa.